Katika jina la Yesu Kristo. Nafikiria leo nisikia mafundisho kama kawaida yetu, taendelesha somo moja. Niko na somo kama tatu zote zenyewe nasemaga nitaendelesha, sikuwa napata nafasi ya kuziendelesha, lakini acha niendeleshe hii somo ya maono. Maono ndo naona nikiendelesha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua niliposema kwamba tuishi maisha ya maono, na kupitia kuishi maisha ya maono mtu unapata jinsi ya kuishi, yani njia ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu yani hiyo ni lazima ukatale usitike. Ukiwa hautakuwa una maono, wewe hautakuwa na kitu chenye utakuwa kinakusumbua, wala utakuwa tu uko uhuru. Sio gisi Biblia inasema. Unaona? Juu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 28 pale mstari wa 18 kama ni 19, 18, mwenyewe anaweza kuwa tayari anaweza kutusomea. Biblia inasema kwamba pasipo maono watu huacha kujiziwia, bali anaye heri mtu yule aishikiaye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha ya kuishi na maono ni maisha mazuri sana. Mithali 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujiziwia. Yaani kama unakuwa uko hapa wewe hauna maono, yaani utaishi maisha ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hapa lakini tunaisikia hiyo kweli. Juu ukimwangalia Yusufu ni mtu mwenye alikuwa na maono. Na ukiangalia maisha yake Biblia, unajua ile maisha ya Yusufu ni maisha mzuri sana. Yaani ni mtu aliogopa dhambi, ni mtu aliogopa kumkosea Mungu kwa ajili afikie maono yake. So inatupasa na sisi tuwe na maono. Tukiishi maisha yasipo maono, tutaishi tu mbaya. Kwa kanisani hapa, kwa hata unahitaji kuwa mhubiri mkubwa, sio problemi. Unaweza ukasema bwana, mimi leo na mimi nataka nijitilie maono yangu niwe mhubiri mkubwa. Nilikuwa hata nahubiria watu 20,000. Unaona? Juu tuwe tunajua kwamba Mungu anatumikaga na kile kitu chenye kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa hapa hautakuwa na kitu chochote ndani yako kikubwa, ujue kama Mungu atakuwa anakuangalia tu sasa vile mwenye ungali kwanza anakutrain. Juu ni lazima na wewe mwisho utakuwa na hiyo hamu ya kitu kikubwa. Unaona? Kutokana na maisha yenyewe tuko tunaenda tunaishi juu maisha yalikuwa yanaenda yanabadilika. Unaona? Nilikuwa naangalia hizi turu zote zenye tumepiga juu ya Injili, nikakala chini naangalia dépense yenye ilifanyika, sema hata. Unaona? Yaani hiki ni kitu chenye mtu alikuwa anakitamani kwa unafanya Injili fasi yote. Inaburudisha moyo. Unaona? Lakini ni kitu yenye inabeba dépense sana. Sasa na ndio maana unakuja kutana wakati uko na vision yako ya kitu kikubwa, Mungu anakuwezeshaga juu ya kufikia kwa kile kitu kikubwa. So ni lazima watu tuishi kwa maono, kwa vitu vikubwa. Unakuwa hapa unataka ukuwe mpiga ngoma, Jikaze utia taa, bwana, mimi nataka nikuwe professionnel kupiga ngoma. Mimi nataka kuwa mwimbaji mkubwa ku waimbaji. Yaani tia moyo wako hapo, utamuona Mungu atakuonekania. So kwa hiyo tukasema kwamba ni lazima tuishi maisha ya maono. Pasipokuwa maono ndani yako utaishi uhuru. Kila kitu kitakuwa kinakuja kinakubeba, kila kitu kitakuwa kinakuja kinakubeba, na ndio kufikia, na ndio maisha yako yataenda kwa ya hayataenda vizuri. Lakini unapokuwa na maono utajua jinsi ya kwenda kwenye njia za kumpendeza Mungu, juu Mungu aende na we kwa sababu ufikie kwenye malengo zako. Inasikilizika? Yes. Seke mwenye atakuwa na maono hapa, siku anaona watu wengine wanafika mbali, aanze kulaumu, mbona mimi nimeshaikala mwa hii kanisa muda mrefu lakini sioni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kukutana unaikala mu kanisa kweli na unafanyaga kazi, unasaidia vitu vingi, lakini unakuwa kutana hakuna vitu vingi unafikia eko dia nini, haviko ndani yako. Juu Mungu hawezi kuwezesha kitu chenye hakiko ndani yako. Pako watu hapa tukiwapatia hata tuseme saa 2. Yaani unampatia saa 2. Ile saa 2 kesho unasikia ashakuwa mlevi, ashakuwa nini, unaona? Ashakuwa yaani ile franga inamfanya mtu msazi, tunasema kumbe bora basi tungeacha kumpatia zile franga. Unaona? Hizi huyu jamaa alikuwa bien, lakini leo anapata huu franga. Sasa inakuwaje leo? Unaona? So ndio maana ukiwa na maono lazima utajua jinsi utavyoishi. Juu ndio maana unapaswa kuwa unajua kama uko na maono. Ndio wanasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. So wakati uko na maono, uko na vision, ni lazima uwe mtendaji, uwe mtu mwenye kufanya action. Juu unajua kama bwana, mimi niko nafanya kitu kadogo leo, niko napigaka kwa keyboard au leo nakuaga nasaidia saidia hapa mkanisa, lakini chenye kiko ndani yangu ni kutangaza injili, hata watu 20 wako wananiangalia au watu 20,000. Una ndio yenye yuko mkichwa wako. Lakini usisahau sasa, wakati kuna hiyo vision ya mkuu, usisahau kufanya yale mambo madogo. Kupitia yale mambo madogo ndio utafika kwa yale mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kuwa watu wenye kutenda. Ndio wanasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Sasa ukiwa wewe umejifikiria kwamba unataka ufike mbali, lakini hauko mwenye ku action kwa ile na hali yenye uko yako, unajua huwezi kufika mbali. Hautafikia kwa ile maono. Unaona, nitoka kwa mfano, unaona sasa vile sie gisi hizi kazi zetu Pako wakati tunakuwa tunatumika kwa hizi kazi zetu, lakini unakutana haziendelee. Unajua ni problem ya kazi zetu, ni problem ya vichwa vyetu. Unaona? Nani anamkumbuka huyu jamaa wakati alianzaga hapa kutuuza? Huyu mwenye alikuwa anauzisha makombo pale. Amkumbuki wakati anaanza pale kabaloka mwaka meza tu kadogo tu pale, eh? Lakini hivi ukiangalia hivi ukipita pale huoni something iko inabadilika. Eh? Sasa hii vitu yenyewe tunapaswa kuwa tunajua na tunajifunza kwanza kwa watu wengine. Ndio maana nimesema hivi, hii mwaka ni mwaka wa kubadilika. Usipobadilika utabakia maisha mwenyewe, utabakia unamtumikia Mungu, lakini vyenyewe vitakuua ni mawazo tena ya kufikiria kwenye huko hali yenye huko emo ndio itakuwa kukuanga, yani itataka kufanya sasa unaanza waza mbaya na unakutana na kufuru Mungu. Sasa unakutana unapoteza muda wako. Sasa kuliko kupoteza huo muda bure ulijikaza kaza, bora unakuwa unajifunza kwa watu wengine. Nitoe kingine ka example tena kadogo. Unaona kale ka creche ka mwaka kwa pale kukona. Kule kukona kwa Excel. Paka mwenye anakaona mwanzo, nani anakaona mwanzo? Kalikuwa kama ni mtoto mtatu hivi. Lakini hivi ukifika pale angalia image yenye iko pale. Eh? So unaona kama ule mtu, angalia leo hivi gisi iko. Yaani unaona kama kweli ni creche yenyewe iko ya kimataifa kweli, hata mtoto wa bosi wanaweza kumbeba pale. Lakini mbele hakuna mtu mwenye angebeba mtoto wake pale. Sasa ule mama alianza kale ka creche kake ni kadogo, lakini alikuwa na kitu kikubwa. Na hivyo ukienda kule unaona kama kweli pako difference. Sasa watoto wa Mungu na sisi ni lazima tujue jinsi Ya kuwa tunapostart kitu, kile kitu tuwe tunajua kama kule mbele ni kitu kikubwa. Juu unapokiona kile kitu kama ni kikubwa, na Mungu ndiye atatumika na wewe. Lakini kama hauna mfere ya kusema kwamba yaani unaachilia tu pale pale kwenye huko, unajua kama utabakia na maisha ya chini. Hivi huyu jamaa hivi najua hata pale kwa siku hawezi kosa hata 10,000 rand kwa juzi yenyewe anauzisha 5000. Na sasa nikikwambia 10,000 utasema mimi nasema bongo, lakini anaweza kuwa anaziuzishaga pale. Yaani ni mtu mwenyewe alianza kazi yake, lakini haiko naona ile kazi yake, alikuwa anaona kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. So inabidi tubadilike, tuwe watu wenye kuishi na maono. Hata kama unaweza kuwa unatumikiana, haimaanishi kama unatumikiana huwezi kuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na maono hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unatumikiana, usifikirie sema kwa mimi natumikiana siwezi kuwa na maono. Unapaswa kuwa na maono. Sasa kitu gani kitafanya ufikie ile maono? Ni travail yenyewe uko unafanya pale kwenye uko. Usipo kutravailler ya pale kwenye uko, wewe unajozea uko na maono ya vitu vikubwa, unajozea kama utafikia kwa ile maono yako. Unaweza kuwa kukutana unabakilia mvide, yaani haufiki popote kwenye huko. Sasa ile action yenyewe utaonyesha pale kwenye huko ndio itakufanya kufikia kwa kile kitu chako kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. So tusi watu wenye kuwa na kitu kidogo, tuwe watu wenye kuwa na kitu kikubwa ndani yetu. Unaona? Juu tunawaona watu wengine banakuya bako wanafanya kazi kidogo, lakini baada ya miezi mitatu unakuja kukutana ameshakuwa mbali. Nani anamkumbuka mwenye Lucky Star? Au wote wenye wanakuambia wote na balikuwa hapa kwa maono. Unaona ile Lucky Star mwenye nao alikuwa kuna muono. Lakini sasa kutokana na jinsi balijijengea, yani kufanya kitu kidogo, lakini yani yeye kile kitu kidogo iko na ana focus kwa kile kitu kidogo, lakini haiko pale, iko anataka afikie kitu kikubwa. Zile nyumba mbili unaweza kukutana na zilipa taka na Nissan. Na so tubadilike, tujue jinsi ya kuishi kwa malengo. Otherwise tusipo hivyo hakuna nafasi kwenye tuko tunaenda. Leo utakutana tunapata kanisa ya kulipia hata dini ile itatushinda kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kule Harding pako nyumba yenye tulikuwa tunalipa 1700 kanisa. Ile 1700 kwanza ni 1400. Palikia ingine kanisa ikapanga kule chini. Ile nyumba yenye sisi ilitushinda 1400 kulipia kanisa. Ebo walifanya kuikala hiyo. Tena sasa ilikuwa sisi tulikuwa tunalipia hiyo 1400 pale ikala mbona watu wengine. Ndio yote na yote kwa jumla ni 3000 na vitu. Sasa ebo walifanya tu yao ya kuwekea wekea hapo vitu. Bakapanga huko chini. Kule chini wanalipa ngapi? Wanalipa madisco mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko nakutana sisi kanisa zetu zinashindwa kulipiwa lari ya mingi kuliko jua nini? Batu benye tuko tunaishi mkanisa hatuna malengo makubwa. Ndio maana tunapaswa tuishi kwa malengo, tuishi kwa mavizio, tuishi kwa maono. Tunapoishi kwa maono tutaendelea, afu afere ya vemile, afere ya nini, haitakuwa inatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tutashindwa na vitu vingi hapa ndani ya kanisa kutokana na akili hatutaki kuzibadilisha. So tuwe watu wenye tutabadilisha ma akili ili na sisi tufike mbali, tusibakilie maisha ya chini chini na wengine wako wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukajifunza, yawezekana unaweza kuwa uko hapa, uko na mavizio yako, uko na maono yako, lakini hauyafikia kwa hiyo maono. Tukasema kwamba kuna mambo manne yenye mtu anapaswa kuzingatia ili afikie kwenye maono yake, si ndio hivyo?
Sasa swali linakuja hivi, hayo mambo manne ni mambo gani? Tunajua wote wenye tulikuwa tunajifunza mnaweza kuwa mko hapo. Nataka jibu kutoka kwenu juu. Tulisema kuna mambo manne ya kuzingatia au yenyewe unapaswa kuelewa ili ufikie kwenye vizio yako. Kitu cha kwanza ni nini?
Kusudi, kwanza kusudi, ya pili maono, tatu shauku, ya nne uvuvio.
Sawa sawa, asante sana. Nikasema kwamba hivi vitu vingi ni kama gari. Bwana Yesu asifiwe. Unaona gari inakuwa na mapine manne, lakini ikikosa pine moja haiwezi tembea. So yani ufanye gisi yako yote, kama pako kitu chenye unataka ufikie, lazima uelewe hivyo vitu vingi. Bwana, mtu akuya hapa kufundishe vizio gani yote akufundishe vizio, lakini kama hutaelewa kusudi lako la kuishi, hautajua shauku, hautajua uvuvio, hauwezi kufikia kwenye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndio maana hivi vitu vyote kuna watu vishakuwa automatiki mkichwa chao. Ndio unakutana mtu leo anaanza kitu kidogo, kesho anakuwa uko mbali. Bwana, sio kusema seme ni nani. Mpaka vitu vingine vinaomba tujifunze. Na poteza muda wako wenyewe unapoteza, lakini ukuye kufanya kitu chenye kinakamilika kule mbele. Lakini hapana kunani kusema seme mie naacha kujifunza, afu ukiwa unafanya vyako, afu kesho hakuna venye unafikia hiyo. Tuko na lose time. Unaona? Jitoe ujifunze tu, afu kesho ufanye kitu cha mzuri. Ndio maana tumeona nafasi moja tukasema kwamba mtu akitaka kuwa mtu mwenye ana nani, ni lazima ajifunze. Ni lazima awe mtu mwenye kukubali kuchongewa. Ukiwa hapa hautakubaliwa kuchongewa, ujue kesho kule hakuna kitu chenye utafanya. Juu ujue kwamba unaona mishale. Mishale kama umoja wa kuchonga na mwingine bali kuchonga. Ukipiga hivi na nini kama ni mnyama. Ule wenye kuchongea utaua kweli? Hawezi uua. Lakini ule wenye ulichongewa lazima uue. Ja nini umechongolewa? Sasa na wewe kama uko hapa usipokubali kuchongolewa hauwezi kufikia kitu. Kikaa hapa miaka mingi na mpaka ukisi leo utalaumu South Africa. Utailaumu, lakini hautafika nafasi. Me kitu tu chenye nakwambia, kubali kuchongewa, kubali kufundishiwa, kubali kuandaliwa. Hivyo vitu viko vitu vingi. Ukikubali hivyo vitu, lazima kitu chenye utakia kufanya kule mbele kitakuwa kitu cha maajabu. Hata hapa kanisani ukikubali hivyo vitu, kama utakuwa uko mhubiri, utakuwa mhubiri mkubwa sana. Tena utakuwa ule mhubiri wa kushita shita nini vitu gani, yani utajua vitu vyote hivi. Sasa ni lazima tujifunze. So tukaona kusudi, tushajifunza kusudi, tukaona
Maono
maono, tumeona maono, tulijifunza maono. Tukasema maono ni nini?
ni kuona kitu ambacho haujakianza.
Hujakianza. Sasa kama maono ni kuona kitu kama hujakianza, inakuaje we kazi yenyewe unatumika iwe kazi ya kimungu mu miaka 10 inayotumika afu haibadiliki? Sikia wewe ulivamia ile kazi, haukuwa unaona kwanza kule mbele. Juu lazima ujue kwamba kama mambo kitu chenyewe uko unatumika, ni lazima uone kwanza kule mbele. Unajiona we ni nani kwanza kule mbele. Ndio maono. Sasa tusipotumika kwa maono, tunakuwa tunapoteza muda wetu bure. So ni lazima ufanye kazi na uko unaona kule mbele uko fulani. Leo mtoto anakuwa yuko anajifundisha masomo, anakuwa yuko anajifundisha masomo, lakini anajiona yeye ni dokta. Mwa uliza watoto unamsikia unamuuliza, Wewe unataka ukuwe nani? Kwa mwenye anakuambia anataka kuwa doctor, kwa mwenye anakuambia anataka kuwa lawyer. Sasa akikala kwa nyumba anaweza kuwa wewe lawyer. Lazima focus kwanza na kusoma. Na ndio maana sasa wakati uko ulifanya kazi kako kadogo, wala ulianza huduma yako hapa ya kidogo, na wewe umeshajiona ni mhubiri wa kuhubiri watu 20,000, saa mile, yani inawezekana. Juu wanasema Biblia inasema kila kitu kinawezekana. Sasa wewe usijidharau kuona kama wewe unaweza kuhubiri watu 20,000, watu 20,000. Kila kitu kinawezekana. Na ukijidharau na ndio kisi utabakiaga chini. So inabidi unajiaminia mkitu chote chenye uko unafanya. Na kwa kweli mabadiliko. Sasa mabadiliko sasa ndio ile maono, ni kuona kitu. Yaani unakiona lakini hauyakifanyia. Angalia sasa kwenye huko, wewe unaona nini na ushafikia nini? Ushafikia wapi? Ukishaangalia kwenye huko na kwenye ulikuwa unaangalia, utaona sasa kwenye huko naenda. Na kama uko unafanya kitu hauoni kule mbele, hauwezi ona, yaani hakuna kitu chenye utafanyaga. Kila kitu chote kusema ukiwine wala ukifikie kwa mzuri, lazima kwanza uone kule, kwanza uone kiroho. Juu vitu vyote vyenyewe tunafanyaga ni vitu vyenyewe vinatoka kiroho afu vinakuya kimwili. Sasa mwa ile kufocus ndio uko unaenda unafikia kwa ile jinsi ulivyoona. Sasa unaona haya. Sasa watu wengi mara nyingi hawakuwa na focus vile vya kule kwenye wanaona mbele. Na ndio maana mtu anakuwa yuko anajifunzia kitu, anafanya juu ya nini, haoni kule mbele. Lakini ukiona kule mbele we ni nani, utafocus pale mbele. So maono ni kuona mbele kitu chenye hauyafanyaje. Sasa kama utakuwa uko hapo za kibinafsi lakini hauoni mbele, rudia uombe Mungu akuoneshe mbele ya kule kwenye uko naenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utaona kwenye ukishaona kwenye uko naenda, utajua jinsi kufanya vile uko unafanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So tukaona maono, tuliona kusudi, tukaona na maono yenyewe ndio vision. Sasa unaweza kuwa unajua vision, unaweza kuwa na vision, yaani uko na vision, lakini kama ukuelewa hivi vingine vitatu utavifikia, lakini utavifikia muhadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo utaitafuta kama ni ku Facebook, utaweza kaona vyote venye tumesomaga juu tumeona pale mtu mwenye hana maono. Unaona? Tuliona dalili za mtu mwenye hana maono. Tuliona tabia za mtu mwenye hana maono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye niliulizaga akaniambia mimi sijui kusudi langu. Unaona? Watu wengi banaishi bakoko pamoja, yani habana hata hawajijui bako ni banani. Bwana Yesu asifiwe. So hivi vyote tuliviona mwenye maono na tukajua maono ni nini. Unaona? Sasa leo tutaanza kujifundisha shauku. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifundisha shauku. Tusome kwanza Waefeso 3 mstari wake wa 20. Hivi kuna mwenye anataka kukumbuka pale mwa hii somo ya maono, mtu mwenye hana maono ni mtu gani?
Waefeso 3.
Ushaipata? Tuna Waefeso 3 mstari wa 20.
Mtu asiye na maono ni mtu ambaye hujihusisha na vitu vingi, maana anafanya vitu vingi vingi, anakokota hiki, anakokota hiki, anakokota hiki, maana hana kwenye anasimamia.
Yeah. Hana kwenye anasimamia. Yaani unafanya hiki kitu leo unaacha.
Ya.
Unafanya hiki kitu leo unaacha. Unafanya hiki unaacha. Yaani huyo ni mtu mwenye hana maono. Yaani huyo ni mtu Iko nafanya kitu lakini haoni kule mbele, ndio maana anaacha, si ndio hivyo? Lakini kama anaona mbele yake hawezi kuacha, jua anajua kule mbele, unaona? Yeah.
Waefeso.
Sasa, yeah? Waefeso 3 mstari wake wa 20.
Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawezayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Basi pako fasi moja hapa unapasha kusoma, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna nguvu iko ndani ya mtu na Mungu anafanya kazi kadiri ya ile nguvu iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ku ndani ya shauku. Shauku ni nini? Shauku ni hali iko ndani ya mtu, iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya shauku ni hali iko ndani ya mtu, iko hai. Namba 2, shauku ni moto unawaka ndani yako, lakini na huwezi kuuzimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni try kuexplikia hapa ili uelewe vizuri. Unaona? Ni moto uko ndani ya mtu. Yaani unaona shauku ni kitu kiko ndani ya mtu. For example, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 9, Yeremia ni mtu mwenyewe alikuwa anaonekwa na Mungu, afu anaambia watu, lakini wale watu walikuwa wamtrust mwenyewe iko na sema. Akiwaambia watu, watu hawamtrust. Anawaambia watu, lakini watu hawamtrust. Mwisho akasema mie nabiacha. Unaona? Lakini pale kwenye anabiacha, afu panakia kitu kinamkosesha amani ndani yake mpaka kinamrudisha pale kurudia tena kuenda kuambia watu hata kama wasikii. Yaani unasikia kitu kinakusukuma. Unaweza kaanza hapa kazi ya huduma yoyote unaianza hapa. Alafu watu hapa wanakuwa wanakukata nguvu, afu nyuma unasema mimi naviacha. Unaona? Lakini sasa unaviacha, unasikia tena kitu kinakufanya tena urudie pale pale. Ile ndio shauku. Shauku ni nitoe tena nyingine example, ni unaona au wacheza beti. Mcheza beti ana uwezo wa kulala njala lakini aende cheza beti. Yaani ana uwezo wa kulalisha hata watoto wake njala juu acheze beti. Jua nini? Kuna kitu kiko kinamsukuma ndani. Yaani anashika hata franga wa kuemea, anaenda anacheza tu kule. Atakosa lakini ile nani ashairidhisha ndio acha nani. Sasa shauku ni kitu yani kinaweza kukuelewa vitu ya mzuri na vitu ya mbaya. Pako mtu kama yafanya vitu yenyewe anafanyaga hayajisikia amani. So hii usijazie sema ngo ni vitu tu ya mzuri na vitu ya mbaya nataka kubeba. Unaingia mshope, unaona simu waliacha nani pale. Unajisikia tu ibebe tu. Je nini? Kitu kinakusukuma tu mule ndani. Sasa hii shauku ni lazima mtu wowote akuwe nayo mwenyewe kuna maono. Juu ukiwa na maono, usijazie utafikia kwenye maono yako pale pale ile ile siku. Lazima utapitia vitu vingi. Mpaka wewe watakukata nguvu. Na kama huna maono utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili chenye nataka nifanye juu uelewe shauku ni moto unawaka ndani Yako. Yaani unaweza kuwa unataka fanya kitu afu unakosa usingizi usiku. Au fikia hiyo etape. Yaani unataka usubuhi ilamuke vile tu uende ukamilishe kile kitu. Ile inakuwa ni shauku iko na kufanya tu uende ufikie kwa hicho kitu chako chenye unataka ufanye. Na nataka nikupatie vipengele vyenye vitakufanya tu uelewe shauku. Juu hii ndio kitu kikubwa sana mu vision. Kama leo hauyafikia kwa kitu chenye au ya unataka ufikie, ni juu ya hivi shauku. Ulianza kitu kama una shauku, mtu akikuya kukata nguvu na acha. Ulianza kazi sasa vile pale kambe kwenye ulifungua. Pako mtu anataka fika pale lakini haueti naye. Baba, huyu mama angalia aliteseka hapa miaka mingi hakuna chenye alipata. Sasa kama una shauku, unataka katika nguvu. Yaani unarudia kunyumba ukisikia mimi yenyewe mtu alikuwa anaongelea, unakatika nguvu. Chap. Na unaacha tena kufocus kuendelea jua nini yale maneno alikutumia alikushika. Sasa ndio maana mtu inatakika awe na shauku. Juu shauku inajidepend na wewe mwenyewe. Shauku inakufanya wewe ujidepend wewe mwenyewe. Haikuwa yani ya kutumainia watu. Ni wewe mwenyewe. So usipokuwa na shauku, kila kitu chenye watakuwa wanakuambia utakuwa nakitika, wewe unakatika nguvu au utafikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende kwa kitu cha kwanza. Shauku ni nini? Shauku ni nguvu inayomwendesha mwanadamu kutoka ndani. Shauku, kipengele cha kwanza, ni nguvu inayomwendesha mwanadamu kutoka ndani. Example kama jinsi nilivyosema hii ya Yeremia, gisa alikuwa anawaambia watu nabii kutoka kwa Mungu, lakini watu banashindwa kumwambia, kumtrust. Lakini wakati anasirika anaacha me ile nani tena inamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama pako watu wenyewe walikuwa wanajua kucheza mipira, lakini kutokana juu ya nani ya hiyo habana hiki kitu bakaacha, na leo wanafanya zingine makazi zenyewe bangekuwa, yani vision yao ilikuwa ni ile mpira, leo anafanya ingine makazi yenyewe itamfikisha mbali, kutokana alikuwa hana kile kitu. Alicheza tu siku moja. Unajua kama sasa unaweza kucheza afu unacheza tu afu unataka una baraka nani kamungu afu bafana benu bana toa toa, unasikia wanalalamikia yaani bafana ba mtu bakwa banalalamikia toa huyo toa huyo, na ule refa anakutoa. Sasa ukienda kuikala kule kubamba utakuwa na vitu viwili, kuendelea au kutoka. Lakini ukikuwa na shauku wenyewe, juu mtu mwenyewe iko na shauku, siki iko na maono kwenye iko na endi, yaani anajijua kwenye iko na endi. Sasa yeye hawezi jidepende na watu, hata waongee haya, yeye hawezi jidepende, bali mtoa nani. Unaona, unakia kuhubiri hapo, hauna shauku, turu yako ya kwanza au kama ni turu ya ngapi uhubiri hapo, afu kule nje unakuwa unasikia watu wako wanakuongelea hivi na hivi na hivi na hivi. Ukivisikia tu siku tunakupanga tena kuhubiri hapa, anasema mimi niko busy kwanza. Unaona? Na ndio kisi unatoka ndani. Jana nini ulijidepend na watu. Ndio maana shauku inatakika sana. Ulianza kazi yako. Yaani mtu anakuja anakuambia pale una viatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kitu cha muhimu sana chenye kinaweza kukufikisha mbali. Angalia sasa vile Kashindi wakati alipofungua nani kasalo yake. Hivi maneno yenye watu waliongeaga, Kashindi angekuwa ngali pale kweli. Kama ingekuwa ana ajua yeye ni juu, alikuwa anajua kwenye iko na yeye. Lakini mwali yenyewe alipitiaga yeye. Ya watu wenyewe waliongeaga naye. Eh bwana, kama unaona unaweza bakia pale kweli. Sasa yaani ni nguvu inayomwendesha mwanadamu kutoka ndani. Sasa kama wewe hauna hizo nguvu ndani, kusema ufikie hapo malengo Itakuwa vigumu sana, utakuwa mtu mwenye ku give up. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nafikiria naeleweka hapo. Unaona? Namba 2, shauku ni ya uhakika wa ndani wa moyo wako. Shauku ni uhakika wa ndani wa moyo wako. Unaona, kama unataka ufungue kitu, yaani uwe na uhakika wa kile kitu chenye unataka funguka. Usipokuwa na uhakika utafungua, lakini watu watakukatisha tamaa na unakiacha. Sawa? Kwa mfano unataka uza gari, eh? Ile gari unaibeba kwa kama ni kwa jajao kule kwa papi wa kuangalilia nayo. Haya, wanakuangalilia nayo hapa, anasema hii gari baada ya miezi miwili, miaka miwili itakuwa imeshaharibika sana. Sawa? Lakini unasema baada ya miaka miwili, afu unasema tu yana mwa miaka miwili itakuwa mimi nimeshatumika nayo, ikianza kuharibika itakuwa nishakuwa napata lale ya kuitengeneza. Unasikia? Afu unaiuza. Yaani hapo unauza kitu na uhakika ya kujua kwamba miaka miwili hata kama kinaweza kuharibika, mimi nitakuwa nimeshapata hela za kuitengenezesha au mimi nitakuwa nimeshafanya ingine mambo. Sasa shauku, unapaswa kufanya kitu na uhakika. Usifanye kitu, ukifanya kitu bila uhakika ya kujua kule mbele ni nini, utakiwa kufanya stress. Utakiwa kuviacha. So unapaswa kukua exactly na uhakika. Kwa mfano, mnakumbuka wakati tuliuzaga ile kanisa ya Salo, sisi tumejitiliaga na nia kusema kwamba hii Salo miaka yenye tutaanza kuwa tukingali hapa, tunaanza kuwa tumesharudisha franga zetu. Unaona? Na ndio maana unaweza kukutana hata saa ilifungwa, hela zetu zinaanza kuwa zimesharudia, lakini na tuka nani? Lakini sisi tuliuzaga tuko na ile uhakika, wanaweza wakatoa, na ile siku zenye watatoa tutakuwa tumesharudisha franga yetu. Sasa shauku, kama wewe uko na shauku, ni lazima uwe na hiyo uhakika mbele ya kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na hiyo uhakika, vitu vitakusumbua sana, utafanya vitu na utasumbuka sana. Lazima mbele ya kufanya kitu uwe na uhakika wa kile kitu chenye unataka fanya. Usipokuwa na uhakika, acha, endelea una nani. Unaona watu wengine tu wanafanyaga tu, wanatoa kitu wanafanya, lakini hana uhakika na hiyo kitu chenye wanafanya, na mwisho vinakuwa vinazimika, au unakutana kama ni mwimbaji alikuwa alianza, hana uhakika na vile vitu, na uhakika kumkata nani anaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inabidi kujua kwamba unapaswa kuwa na uhakika ya hicho kitu chenye unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende ya tatu. Shauku ni nini? Shauku ina nguvu kuliko mauti. Shauku ina nguvu kuliko mauti. Alafu bwana, hii vipengele vya shauku pako vimoya kweli sio easy. No, sio easy kabisa. Na ndio maana ni mzuri sana kuielewa hii shauku. Hakuna kitu chenye kinaweza kukushinda ukishaielewa. Na hakuna mtu mwenye anaweza pia kunani akakudanganya, no. Yaani mtu iko na, yani ina nguvu kuliko mauti. Kwa mfano, unaweza kaugua, afu mwele nani yako, mwele kugua yako, wanakuambia bwana, hapa inabidi ulipe ta 2 millions de dollars juu upone. Afu na wewe uko na familia. Lakini kama wewe una shauku ya kusema kwamba uko na mtu mwenye uko na shauku ni mtu mwenye uko na maono. Hauwezi kulipa ile 2 millions, batoto babake wanasufiri na wewe bakie uko maskini juu uende kwa hospitali. Shauku yani hawezi kwa, yani ubora ufe, batu waendeleshe maono, batoto waendeleshe maono. Utaweza hivi?
Eh? Yaani ina nguvu kuliko mauti. Sasa yaani hauwezi kulipa hizo franga zote juu wakie maskini, watoto wake wakie wasufie. Unobora ufe, maono ibakie inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, kama haujapata kitu chenye unaweza kufa kwa ajili ya hicho kitu, yaani wewe hauna shauku. Kama unapata kitu, kama haujapata kitu chenye unaweza kukufa kwa ajili ya hicho kitu, yaani wewe hauna shauku. Unaona kama kwa ile kazi yako, yaani pale ni vitu viwili. Uko pale lakini wewe yaani inabidi ujitoe kusema kwamba unataka kufa kwa ajili ya kile kitu ndio itaendelesha. Lakini ukikuwa moga moga hauwezi kuendelea. Sasa ukiwa na shauku, yaani ni lazima uko tayari kukufa kwa ajili ya kile kitu. Mwethiopia mwali alikuja juzi juzi ananiambia hivi, wewe sasa kwa mwa hivi unakuwa unafunga saa 12, saa 11. Juu ya nini? Nikamwambia mimi naona juu walikuiba tu kule yule ndio unaanza kufunga pale. Sasa walikuiba ngapi kule? Nikamwambia waliniiba kama ma 20 combien. Sasa ile ma 20 combien. Sasa angalia kuanzia 5 mpaka ile 6 yenye ulikuwa unafunga au past 6 unakuwa unapoteza ngapi? Unasikia wengine kisio na nani? Yaani mtu hahesabii kupoteza maisha, hahesabii. Anamwambia zile franga zile watabeba, miezi mingapi atakuwa alishaziripia. Ya angalia ya kukufa yeye. Unasikia? Akanambia bana mie baibebe banabeba zile franga lakini mu miezi mingapi mimi nitakuwa nimeshaziripia kwa hivyo hivyo. Lakini siwezi kupunguza tena zile saa. Sasa ndio hiyo. Yaani ifo kile kitu chenye unapata kile chenye uko nacho. Lakini uwe tayari kama unataka kufa kwa kile kitu. Yaani kama haujapata kitu ambacho hauko tayari kukufa, yaani ujue kama wewe una shauku. Yaani ujue kile kitu chenye uko nacho, uko tayari kwa kukufa. Kama utaweza. Ndio maana unaona sasa mmoja hapa tunakuwa tuko hapa kanisani, unaona watu wameo wana complain. Sasa tumeshaenda. Sasa yani hawako tayari kwa ajili ya huyu Yesu. Unaona? Mtu yuko tayari kubadilika juu ya, unaona, sisi tushabadilisha saa pale. Tunakumbuka mimi nilikuwa nafunga saa ngapi? Saa 2, saa 1, unaona? Yaani ile inaonyesha kama nani imerudia chini. Yaani hapo ni hapo ujue kama kusema kufikia kwenye maono hauna hawezi kafika. Sasa ukitaka ufikie maono yako, yaani ifo uwe tayari kwa kile kitu. Ujue kama unataka kufa kwa ajili ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tano, shauku inamfanya mtu anaishi akiwa amekufa. Unaisikia ina shauku inamfanya mtu akiishi amekufa. Ndio hawa wanani, unaona huyu president wa Burkina Faso. Ule mbona anafanya vitu vyake lakini anajua kama atakufa. Unaona Tshisekedi wanakwambia yeye ni mwoga. Unasikia? Ndio maana watu wako wanamchezea chezea vile. Je, nini yeye ni mwoga? Unaona? Unaona Magufuli maisha yake alikuwa anaishi. Alikuwa anasikia kila siku anamwambia mimi nakufia.
Kisha.
Nakufia wa Tanzania, unaona? Kila saa anajisemea yake. Sasa na ukiwa na shauku ni lazima yani inamfanya mtu anaishi akiwa amekufa. Ndio ile maisha yote ya Kabila baba. Unaona ile maisha ya Kabila baba? Anaona mimi pala pora kufanya hiki kitu bora nikufe. Unaona? Pala pora kufanya hiki kitu bora tu mimi nikufe. Na ndio wakamuua vile. Ndio Magufuli watu wanaujua hii moyo. Juu hapo wako na shauku yao, yao na shauku ya kusema wafikishe watu wengine kule mbele. Sasa ukiwa utakuwa unajua uko na malengo, lazima hiki kipengele ujue kama ni hicho ni chako. Juu ili ufikie malengo yako au ufikie kwa maono yako au ufikie kwa nani, ni lazima Uwe mtu mwenyewe utafanya kazi kama ujue kama ukiwa umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sita, shauku inaondoa nguvu ya kifo. Shauku inaondoa nguvu ya kifo. Hii sitaexplique sana juu iko na nani mingi sana. Unaweza kuwa uko na hofu ya kifo, lakini ukiwa na shauku pako gisi inaweza kunani na ile hofu ya kifo ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Saba, shauku inaweza kuzimisha mishali ya wapinzani kwenye maisha yako. Yaani tuseme kwa mfano, uko unafanya kitu ndio ile nasema unaweza kuwa unafanya kitu afu mtu mwenyewe hakupendaji wala nani, anakuwa tu anakuambia neno lumoya tu hivi, afu unapita katika nguvu. Lakini kama wewe uko na shauku, inaweza ikazimisha ile mishali yao ya mpinzani wako kama wewe uko na shauku. Tuseme kwanza Samueli, nifikiria Samueli wa kwanza 31 mpaka 7, tusikie ni nini kwanza kwa wanaongelea nini. Tunajua ni habari za
Wa kwanza.
30:1 mpaka 7.
Tunasoma Samueli wa kwanza chapitre 20 verset 1 mpaka 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. 2. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. 3. Basi Daudi na watu wake walipoifikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, waume kwa wake zao na watoto wao, waume kwa wake wamechukuliwa mateka. 4. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. 5. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na wa Karmeli. 6. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. 7. Kisha Daudi akamwambia Abiatari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiatari akamletea Daudi naivera huko. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye shauku inaweza kuzimisha mishali ya wapinzani kwenye Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inafikiria hii Biblia hapa inasema ni historia ya Daudi. Daudi hapa alikuwa yakuwa mfalme, akakimbilia kwa hii nchi ya Wafilisti, wakampatia nafasi. Na hao Wafilisti kuna wakati walikuwa wanataka enda kupigana na Waisraeli. Sasa Daudi akasema hivi, kwa sababu wajamaa wananipatia ndaro, acha niende niwasaidie. Unaona? Ndio akatoka na grupe yake akaenda mpaka pale kwa Filisti, akaenda kuwasaidia juu ya kwenda kupigana kule. Lakini sasa walifika kule kwa wale wa Filisti, Daudi akamwambia bwana, mimi nakuya niwasaidie, unaona? Ni twende pamoja twende kupigana. Sio walimfukuza kule kwa Israeli. Yata wapigania ng'ambo yake. Bwana Filisti akasema pale, huyu jamaa tukienda naye kule anaweza katugeuka kule na akatupiga. Ah, sisi tutaenda sisi wenyewe kujipigania. Sasa na saa balimkatalia, ikabidi arudie kule kwa ile kambi yake. Na saa irudia kule, akakutana kule kwa kambi yake balishachoma bale bakwao, balichoma ile kambi, afu akashika watoto na bibi yao wakaenda. Afu wale watu wakaanza kulia pale. Benye alikuwa na ujua wana waliendaga kule kuwasaidia, walienda wasaidia Wafilisti. Na wale wanani kule bakabakatalia. Sasa ikabidi warudie tena pale, ilikuwa ni parefu kusema warudie mpaka pale. Sasa walifika pale bakaona jinsi waliwaharibishia ile kambi yao. Watu wote wakaanza lia, wakaanza sema hata pale ubora hata Daudi mwenyewe alileta ile idea bampiga hata mawe. Sasa Daudi nani kapanda sasa, yani asile kapanda mpaka akaambia mtu mmoja juu ya kumuulizia kwa Mungu, afu Mungu akamwambia aende. Aliwafuataga yeye mwenyewe bale wenyewe walibeba watoto, aliwapigaga wote na karekupile wale watoto na bibi yao akarudia nao kule mkambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shauku inaweza kuzimisha mishale ya wapinzani. Hata ukisoma pale kwenye kitabu cha Nehemia 4 mstari wake wa kwanza. Nehemia 4 mstari wake wa kwanza.
Nehemia.
Yeah.
Nehemia 4 mstari wa kwanza tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Amen. Nishuke.
Shuka tena.
2. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafafanua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Niendelee.
Endeleza tena.
3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata hapa wakati walikuwa wako wanajenga hii ukuta, unaona mtu anakia anamwambia, yani hata umbwa anaweza kupanda na ile ukuta kabomoka. Yaani anamuonyesha kama vile venye wako wanafanya, yani umbwa yani kipanda yako inaweza ikaribu. Kama uko na shauku haiwezi kukubeba basi. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalizie kwa 8, ni za mingi sana, nitazimalizia ingine siku. Shauku ni nguvu ya vitu vyenyewe tulikuwa tunajitilia, afu unakutana mtu anakuya anakwambia, "Hey, wewe unaishi haya maisha ya hivi."
Unaona? Unaishi yani anakuambia kitu kama hicho. Mtu anaangalia pantaloni unavala, ish, huyu brother naye pantaloni hivi. Unaona? Lakini kama uko na shauku hauwezi kuangalia kitu kama hicho. Juu ya nini? Uko na maono yako yenyewe unajua yenyewe unataka ufikie. Sasa mtu anaweza kuwa anakuambia hivi, kama una shauku, kesho sasa unaingia mshopi, unaanza kuuza vitu, unaanza na wewe kujipanua hivi. Lakini mtu mwenye yuko na shauku hata ambiwe hivi hawezi kusumbuliwa na kitu. Kuna pastor mmoja hivi kule nani kule Joburg. Eh bwana, alikuwa na kanisa yake, alikuwa yuko naijenga. Akatokea mtu mmoja kumtembelea pale, akamwambia bwana, bwana wewe hii nyumba inaonekana hivyo? Hapana. Wewe hauko mtu wa kukala mwenye nyumba. Acha mimi niache na kupangia nyumba nzuri, unaona? Ule pastor akamwambia hapana. Tena huyo pastor alikuwa anaikala mshambreti na watoto wake kama watatu hivi. Ule pastor akamwambia bwana, nani unataka nisaidie? Nisaidie kwanza tumalize kujenga kanisa. Unaona? Maybe ya nyumba hivi achana naye. Hey, unakataka kutoka mwenye nyumba? Siwezi. Yeye anapigania kwanza nyumba ya Mungu iishe kwanza. Na ule mtu hivi leo niko nakwambia hivi, anaikala nyumba yake iko na vyumba 40. Yaani bageni wakikia kanisa, yaani hakuna mtu kusumbuka mule ndani. Hii mariage mnataka kufanya mule ndani mlupango lwake pako vitu ya ndani, pako sale ya mariage. Yaani pako vitu vingi. Iko na dispensary, mtu mwenye alikuwa anaikala mshambureti. Sasa shauku ni nguvu ya kukuinua moyo wakati wa maisha anayokuvunja moyo. Sasa usishtuke wakati wenyewe ungali na nani, watu wanakuambia ambia hivyo funa wewe unashtuka. Nani baba watu mimi walikuwa wananichokozaga zamani pantalo za bei chini. Unajua kama hii pantalo yenye navala ni misa.
Mm.
Lakini zamani nilikuwa nivalia pantalo za desa sasa. Sasa najua kwenye niko na hii.
Mm.
Sasa ukiwa mtu mwenye atashtukia shtukia vitu hivi, kama uko na maono hautafika wapi. Sasa usianze kuridhisha moyo wako na bado hayafika. Vitu ya mzuri unaangalia. Mwenye alikuwa anaikala mshambureti na watoto. Mimi alivumiliaga pale, lakini leo anakuwa mtu mkubwa. Sasa inabidi usiwe yani mambo yenyewe ya nani yasikusumbui ukaanza kufanya vitu. Unaona? Lakini shauku, ukiwa uko na shauku, vile vitu kama wewe hawezi unaweza viona normal. Unaona, unaviona tu vya kupita. Sasa mtu asikii kukwambia kitu na we kesho unaanza kuvamia, unaanza kupanga manyumba, manini, unaona? Utaharibisha maono yako. Kama wewe ni mtu mwenye uko na maono, inabidi kwanza usishtuki kwanza na vitu vyenye watu wanaweza kusema. Watu wanaweza kukwambia vitu vingi. Si walituambiaga vitu vingi. Mimi samwa nikitaka kwenda fasi, naweza enda mshope na nauza vitu ya demi ile na inajikata. Unaona? Lakini siku ya kuweza hicho kitu ukifanya zamani kwanza. Ndio kusema kwamba wenyewe niko napigania kwanza nifike. Sasa ile shauku unapasha kukunani hivi. Unapokuwa na kitu chenye uko una maono, eh? Yaani vitu vya dunia visikubebi muda. Unaona? Au watu wanapoongea vitu usianze kukuwa na pressure, unaanza tu unaenda kuharibisha vitu, leo unashika nani, unaanza shika nani. Wewe blare wako wenyewe ungekusaidia vitu, unakuta unamharibisha. Unaona? Sasa mtu mwenye yuko na shauku hawezi kwenda ovyo ovyo. Anakuwa yuko pale juu ya kusema afikie kwenye maono yake, afikie kwenye malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona sasa watu wengi kusema tufikie kwenye malengo inakuwa vigumu sana. Yaani hatutaki kujifunza vitu vingine, hivi vitu. Leo kwa Ethiopia walikuwa wanapandaga hapa na magwinya na kabido kama zile. Leo anakuwa anatembea na gari, anafanya nini nini. Lakini sasa sisi tulikuwa tunacheka kule mbele. Ukikutana hapa anakuwa anapanga nyumba ya sekati nini. Hawa jamani mwizi. Huko vitu wenyewe amejijengea kwanza mwanzo juu afikie kwa ile level. Sasa usipokuwa kujijengea hiyo nafasi, Wewe ushafanya tu unapata mgari mdogo. Banasema kuku kula kadiri ya. Sasa usipofanya hiyo nani kufikia maono yako, utaikala hapa na maono utafikia. Wote watu wanaomba Mungu sana. Kumbe tu ni kanuni zenyewe zinakufanya usifikie. Alafu Mungu unamsikiliza, unamdanganyishia vya bure. Juu Mungu anaangalia venye viko mkichwa wa mtu bila kufanikisha hivyo vitu. Unaona? Unapokuwa mtu mwenye hauna vitu vyenyewe vitakufikisha mbali, alafu unataka unani? Unataka ujiachie, hautafika kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tuangalie kama tunataka kufikia kwa maono, pako vitu vyenye hatupashi kushtuka kwanza. Ujua kesho vile vitu utavifanya. Unaona? Sisi tunakuwa tunaambia watu kama tulikala kwa nyumba za 30, watu wanakataa. Mimi pako nyumba nilikala hapa mu Lusikisiki. Pako watu niliwaambia wanaanza ikala kwa wote walikataa nikala hivi. Unaona? Sasa jua nini? Hii shauku. Na hii shauku unapaswa kuwa nayo kama uko na maono. Ndio maana nisema tuishi maisha ya maono. Tunapoishi maisha ya maono, kesho tutakuwa tuko bien na tutamuogopa Mungu maisha yenye tunaenda hivyo. Tusipofanya hivyo, tutabakia tunalaumiana na huu maskini ndio wenyewe utabakia unatufanyia, tunakuwa na maroho mbaya, tunakuwa tutaki wengine wao wanaendelea, unaona? Yaani tunabakia tunafanya vitu vyenyewe visivyompendeza Mungu. Sasa utaikala mkanisa unamsikilia jaluzi ndugu yako. Wewe utaenda mbinguni kweli? Aulali usiku juu ya ndugu yako ameshajipatia. Utalala, utaona mbingu kweli? Unaona? Sasa ndio maana pako vitu vimoja tujifunze kweli. Tujifunze ili tufikie maono yetu. Hakuna mtu mwenye hana maono hapa. Lakini maono yako na kanuni. Msione watu wengine wanaendelea mjuazia wako nini. Pako wengine walijima kwanza juu wafikie pale kwenye baba. Unaona? Bamejima watu wengine sio kama sasa vile wetu bali ikala hata watu 18 mwenyewe. Si leo wakimbizi wetu tu wakikala sita wataniba la yao. Jani habana uaminifu, habana nini? Unaona? Watu tu tatu tu wanakoseshana amani. Unaona? Afu kesho mnataka watu wakue bien. Na sasa tukitaka maisha yetu yakuwe bien kesho kule, inabidi tuwaelewe hii shauku ni nini. Sasa shauku ni vitu vingi hapa vyenyewe ningewaambia, lakini naona muda wetu unaenda. Unaona? Sasa usijachii na wewe haujafika kwenye maono yako. Kama uko na maono, angalia jinsi utaishi na ukule kadiri ya nani yako. Unakutana mtu anaingiza 2000 lakini maisha yake ni ya 3000. Anakwambia wengine yatajua Mungu. Hiyo sio nani? Sio bien. Kama unaishi unapokeaga 2000, angalia ile 2000. Unaona? Inalipa nyumba tu hasa na hii nakula hivi panawakia mirani. Usikose kuwakia na akiba, please. Unaona? Wala unakula franga yote afu unasema maisha mengine itajua Mungu. Hiyo vitu Mungu haiko hapo. Mungu anaangalia venye viko mkichwa wako. Unaona? Ukiona kweli nyumba yenye unaikala hemo ni ya zile franga zenye unapokea. Tafuta kangine ka nyumba. Ukikataa mchekeo kule mbele utateseka. Ndio anasema mwenye ataridhisha moyo wake kesho atauangamiza. Unaona? Sasa ukitaka kuiridhisha moyo wako tu watu wa nani? Kesho utaonani hapo. Unaona? Sasa tunabidi tujifunze, tubadilike jinsi ya kuishi, tuangalie kama tunaweza tukamaliza huu maskini. Bwana, ziko mingi sana hapa yani. Acha niachie hapa, lakini najua kama ni kuelewa umeshaelewa kwa vitu vingapi, na najua kama utakamata hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hatua utaona mabadiliko. Kama ukukamata hatua kule mbele nani utaona mateso. Bwana Yesu asifiwe. So, yani hapa tena na kuacha njia pana na kuacha na pinye tatu. Yaani umeshaelewa kusudi, umeshaelewa maono yenyewe. Kama kuna maono unaelewa kwanza maono. Kama mwenyewe anataka kuwa vizuri. Unaona, lakini hataki kuelewa hiyo maono ni nini. Anajua tu bwana, mimi leo nataka nikuwe. Unapaswa uelewe.
Ni nini? Tafuta hata mu ma YouTube ujifunze kusudi ni nini. Unaona bana kuelewesha pale unajifunza. Angalia nani unaenda unafuatilia kule. Unaona hii nani TikTok. Utapoteza muda bure. Tafuta hivi vitu. Unaona? Utajifunza na kesho utajua kitu utaweka. Ingia kwenye YouTube. Uliza shauku ni nini? Au unataka ujue shauku pale pote wataenda wanakuelezea hata zaidi ya venye mimi nimeongea. Unaona? Maono ni nini? Uvuvio ni nini? Ukishaelewa vile vitu, nakwambia hakuna mtu mwenye, yaani utatengenezaga vitu vyako smart. Vitu vyote. Yaani unaendeza kama gari ini, unatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe watu wa kutafuta vitu, tuache vile vitu ya kuangalia angalia mavideo yenye havina kichwa na miguu. Tujifunze vitu ili tuone kama maisha itaweza kubadilika. Juu hii dunia iko inaenda kubadilika. Leo utakuwa na mtoto mmoja, kesho wawili, kesho watatu. Unaona? Watasoma hapa na unataka tena wasomeshe tena mengine nani? Ile yote nataka ni gharama. Sasa usipokuelewa hivi vitu vyote, utakosa kesho wenyewe utawaendelesha maisha kule. Yaani ni juu vitu vyote vinaomba ni franc. Nishawaambia hapa kwenda kutangaza tu injili wewe pekee naomba ni franc. Tangaza tu nini? Kuna vitu vingine tusibakili. Kwanza hapa Mungu na bahati, tuko na watumishi wenyewe wanatufundisha kila kitu. Hii ni bahati kwanza Mungu tuko naye. Unaona? Sasa vile Islam hapana kama mtumishi tuseme mwenyewe anaanza kuwafundisha ya hivi ya hivi ya hivi. Lakini hapa sisi tuko na bahati. Lakini unakutana mtu mmoja anasema ai fulani hivi ndio anafundisha. Hapo sasa ndio hautaki maarifa. Unaona? Sasa ni lazima tujue vile kila kitu. Juu tuone kule kwenye tuko naenda mbele. Tubadilike ili maisha yetu na sie yabadilike. Leo tutaenda kuingia magharama za manyumba ingine, lakini ujue kama uyabadilika kule unaenda kuangamia. Na South Africa utaanza kusema ni mbaya. Basi kama umesikia neno hili, sema amen.